Waziri, kabla sija mruhusu mwenzangu aanze kuleta simu, labda tu ukitazama tournament ambayo imeanza siku ya leo, unaona kwamba baadhi ya viwanja ziko zimemakiwa, na unajua kwamba kitu ambacho serikali inapanga inakuwaga na mikakati yake.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Mimi sijui nyinyi mlijipangaje, maana ilianza kupangwa tu tunasikia Governors Cup ipo, Governors Cup ipo, lakini hatukuona viongozi wa serikali wakishuka kwenye mashinani kuja kuandaa zile viwanja, kuangalia kuna neti.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kama kwa mfano tu nitoe leo nimekuwa Kigonga, lakini kabla mechi ya kwanza ijaanza kuchezwa, ni wale mashabiki wakawa wanasema kwamba hii ni tournament ya serikali.
Mm. Mm. Mm.
Mbona serikali haijatuwekea neti?
Mm.
Mbona serikali haijatuchorea uwanja? Mbona serikali haijafanya hii?
Mhm.
Sijui nyinyi mlikuwa mmejipangaje?
Mhm. Tumejipanga vizuri, lakini unajua ni kama vile unapompata mtoto wa kwanza anapozaliwa.
Mhm.
Saa ingine utaangalia, ah, mbona sina Pampers?
Mhm.
Kesho unanunua hiyo Pampers.
Mhm.
Lakini tumejipanga tu vizuri, na hata tukiangalia zile kupitisha zile ni, sasa hivi ni msimu wa mvua sana. Kwa hivyo ingekuwa hata uwanja unamakiwa leo, kesho umejaa maji. Lakini ni kwa sababu ni mchezo tu wa kwanza na ni kwa sababu ya ile entertainment. Tuliona kwamba hatuwezi tukasitisha huu mchezo. Ni msimu wa mvua, wengine walikuwa wanatuambia hata tukipaka rangi itatoka, tukipaka chokaa itatoka. Lakini wachezaji wenyewe wakasema sisi tutajua vile tutajipanga kwa sababu ni msimu wa mvua na tutacheza vivyo hivyo. Kufikia kesho nafikiri pia mipira itakuwa inafika pale katika zile timu. Na wanapopanda juu, nafikiri msimu wa mvua utakuwa umepungua. Mtaangalia kwamba vile viwanja, manake bado wacheza katika hizo sub county na hivyo viwanja viko katika zile wodi, kutakuwa na utofauti mkubwa sana.
Mhm.
Manake pia mvua zitakuwa zimepungua.
Mhm.
Mm.
Kuna hili swala ambapo unasikia wachezaji wanasema kwamba maana unaelewa kwamba ukitaka kusikia changamoto za wachezaji uwanjani, tafuta shabiki na mchezaji.
Mm.
Mhm.
Unasikia mchezaji anasema kwamba sisi tulienda kwenye Governors Cup, lakini cha ajabu hata uwanjani hatujapewa mpira mmoja na serikali.
Yeah. Mm.
Unajua sisi ni Wakenya. Sisi Wakenya tunataka kwanza tupewe ndio tufanye.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Sasa sisi kama wachezaji hatukuona mpira ule wa serikali kwamba serikali imesema this is we are launching it.
Mm. Mm.
Sijui kama mlikuwa mnatarajia sisi wachezaji na club tununue mpira ndio tuanze na ile Governors Cup, ama mlikuwa na mipira ambazo mmeandalia wachezaji apart from ile zile mazawadi ambazo mtawapea.
Mm.
Na.
Ya, kuna mipira ambayo ilikuwa inakuja katika wodi, ilifanya kuchelewa tu kwa sababu ilikuwa inatoka na ile tunaita supplier kutoka Nairobi.
Aha.
Lakini najua kufikia kesho asubuhi timu karibu zote zitakuwa zimepokea mipira.
Mhm.
Ni mchache ambazo ziliweza kupokea kwa siku ya leo, lakini kufikia kesho asubuhi zitakuwa zimefikia timu zote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Eh.
Okay, asante sana. Niruhusu kidogo nishike simu za wasikilizaji, alafu pia tutakuwa tunaendelea moja kwa moja. Bwana.